Niongee kidogo kwa mambo ambayo inahusu nchi yetu ya Kenya. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, mimi ni mtu wa one term. Na ni democracy, kila mtu atoe opinion yake. Kuna wale wanasema two term na kuna wale wanasema one term. Hatuwezi toshea kwa hiyo nyumba sisi wote. Mimi kama Nuru niko na sababu zangu kwa kusema ya kwamba Ruto must go home kwa one term. Kwa sababu zile vitu Ruto alikampeni akiuzia Wakenya manifesto, ni kama wakati aliingia Ikulu Mudavadi akachoma hiyo MOU ya manifesto. Asomangi ni nini aliambia Wakenya na ni nini saa hii anafanya. Nataka nitume Ruto mwenyewe aende kwa peji yake wakati wa kampeni, aangalie ni nini alikuwa anatembea akiuzia Wakenya na ni nini saa hii anafanyia Wakenya. Akishaangalia ajijibu. Na venye alisema Wakenya wajinga wameisha, werevu ndio wako. Sasa yeye ajiangalie ako katikati ya werevu ama ako katikati ya mafala. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nikikaa chini niangalie mahali nchi inaelekea. Nchi yetu ya Kenya iko ICU. Ushapeleka mgonjwa hospitali awekwe kwa oxygen. Anatokanga huko, yani anakwanga, familia inakwanga 50-50. Ama hata inaweza sema wako 5% kama mgonjwa wao atatoka hospitali. Nchi yetu ya Kenya mahali imefika, ukitembea hapa nje ni mbaya sana. Nasikia Ruto amesema ati lazima ukuwe na 21 years ndio ukunywe pombe. Mr. Speaker, mimi nataka niambie Ruto, hata waliweka sheria ya bangi isiuzwe Kenya, hata maaskari ndio wanauza bangi hii Jacaranda. Na hao maaskari ndio wanaokota hongo kwa wale watu wanauza bangi. Na hao maaskari ndio walevi. Number 1. Enda kwa kilabu hapa Soweto ya Busa, utakuta maaskari wamekaa kwa Soweto hapa wanakunywa busa. Alafu natuambia ati lazima tufikishe 21 years ndio watu wakunywe pombe. Leo hii hata mtoto wa 10 years utakutana na yeye amelewa kwa hii barabara na ni 10 years. Na sasa Ruto, ukitaka kujua watu wanapenda pombe, penye umepitisha hiyo sheria, hata wewe msafara yako wakati utakuwa unaenda kufanya mkutano, walevi ndio watakuwa wanakuja. Juu pombe ni chakula tamu sana. Pombe inapunguza mawazo. Pombe inafanya tunalala. Pombe inafanya pia tunakula hao wasichana tukilewa. Kwa sababu hii serikali yako usipolewa huwezi fanya tendo la ndoa. Mpaka uende upige kidogo kanusu, ndio sasa unasahau mambo yenye Ruto amefanya, unachangamuka kwa kitanda. Kitambo ukumbuke umeshamwaga na unaondokea. So Mr. President, kwa saa hii na kuomba hiyo sheria ambayo umeweka, haujaweka sheria, ni kama umefungulia watu kukunywa pombe. Sisi pombe tutakunywa. Nataka spika niunge memba ambaye amekuwa kwa hii flow. Maaskari ndio wanachangia pombe kuuzwa zaidi, kwa sababu saa 2:30 wameweka bunduki hapa, wanaanza kusanya tax. Ukiwa na 500 wewe utakunywa pombe ya 400, upee askari 100 aende. Sisi hatuna haja na maaskari. Nyinyi hata Ruto akisema tusikunywe pombe, mkikuja tunakunywa, tunawapea 30 bob, mnaenda mnanunua madondo ya 30 mnakula, sisi tunaendelea na raha yetu. Kwa sababu mshahara yenu pia hamuna. Mnakaa maisha ya panya. Maaskari ndio wanakaa maisha mbaya sana. Na ndio unaona hao maaskari sio kupenda kwao kusanya mia mia kwa mabaa. Ni venye payslip yao ni mbaya. Na wanakaa kwa makonteina. Mr. Speaker, mimi naona aibu katika nchi yetu ya Kenya. Na hii jambo lazima tuongee. Kwa sababu wa maaskari, naona askari analinda kiongozi. Kiongozi anashuka kwa gari, anaenda kukula Serena Hotel. Askari amegaukia kwa mdomo kwa gari. Mdomo imeparara. Kiongozi anatoka huko anaingia kwa gari chup, tena wewe askari kwa gari chup, unaenda.
Ndio maana Ong'ondo Were alifanyiwa ile kitu. Lazima maaskari wetu wa Kenya waangaliwe kikamilifu. Majambazi ikiwa mahali ni askari, nchi ikiungua ni askari, mipaka yetu ya Kenya vita ikianza na askari. So mimi naambia Bwana Rais William Samoei Ruto, hapo mahali umeguza roho ya Wakenya. Kuna wamama wamesomea, kuna vijana wa ma MP wakina Babu Owino wamesomea hii chang'aa, hii pombe. Boni Khalwale Kakamega, mama yake alikuwa anauza pombe. Magavana wengi wale wamesoma kwa familia ya chini ni pombe. Pombe ndio inaweka tax katika nchi yetu ya Kenya. Na Ruto, ukitaka pombe ishe Kenya, enda ufunge hizo brewery zenyu, hizo brewery zile ziko Nakuru, zingine ziko huko Mount Kenya, zingine ziko huko Eldoret kwako. Funga hizo brewery ndio tujue hutaki pombe. Nikisummarize, Mr. Speaker. Thank you.
Burarist bwana.
Mr. Speaker, nikimalizia, nataka niambie Eugene Wamalwa na George Natembeya na PK Salasya.
Bura.
Ndio maana mimi huwa nasema kwa hii bunge, tamani kitu mbaya. Nyinyi mnatoka kaunti moja, hii chama ni ya DAP. Itaneni mkae pamoja, mpigane huko ndani, mchague kinara wa DAP. Mambo ya kwanza kuzozana kwa social media, Natembeya ndio kusema ukweli, for honest, bila kuficha. Natembeya amehit Western kuliko Eugene Wamalwa, na hiyo ndio ukweli ya mambo. Eugene hata anguke chini aliye namna gani, Natembeya amemshinda kwa mileage. Na mimi namwambia kwa sababu Eugene Wamalwa mimi nimemheshimu sana, George Natembeya nimemheshimu sana. Tunataka chama yetu ya Western hii ya Eugene Wamalwa, hii ya DAP. Tunataka kama Eugene Wamalwa umeona ndugu yako amekulemea, we step down, usimame hata governor ya Trans Nzoia, uachie Natembeya akuwe kinara ya DAP, kwa sababu inaonekana hata ground Natembeya akienda, zile point anatoa ni very important point. Mr. Speaker, mimi kama Mluya, nikimalizia, mimi kama Mluya nimekasirika sana na hii mambo ya Eugene Wamalwa na Natembeya na PK Salasya. Hii vitu sio mzuri, mnaongea kwa social media. Mount Kenya vita inakuanga, wanaitana kama jamii, wanaongea lugha, wanatoka nje na lugha moja. Sisi Waluya ni nani ameturoga? Tulikuwa tunafikiria hapa mbele tunashikana, kumbe tamaa tena ndio hii imeingia.
Munanga siri.
Na mkiendelea hivi, nyinyi viongozi Eugene Wamalwa na George Natembeya, mimi nawaonya, mkiendelea hivi, hii timu yenu pia mimi nitajitoa. Mkiendelea hivi, lazima mkuwe united pale Western. Sisi kama vijana hatutakubali kutumika na hatutakubali viongozi wale wako juu waanze kupigana ndio vita ifika hapa chini. It is the must, na wapea rules. It is the must, si wabembelezi. It is the must mkae kwa room. It is, I don't care. It is the must mkae kwa room, muongee, mulete kinara mmoja yule atatetea mambo ya Mluya.
Nuru unajua kitu anasema jameni.
I rest my case with thank you, Mr. Speaker. 2027 I'm going to stand MCA Kholera Ward, Kakamega County, Matungu constituency.
Tuvai your stand.
Thank you very much.